Selebwenzi Alex Ngereza ameendelea kuwa na wakati mzuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia Ligi Kuu Tanzania Bara kwa moto wa namna yake. Katika michezo sita, mabao matano amehusika akifunga. Selebwenzi ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance nzuri kweli kweli na ameendelea kufanya hivyo akiwa anaitumikia Ken Gold. Lakini Ken Gold ukiwaacha Young Africans tangu duru la pili kufunguliwa, yani tangu ligi kurejea, kumradhi, tangu ligi kurejea amepoteza mchezo na Young Africans tu, michezo mingine yote iliyosalia hajapoteza, lakini anapata sare, lakini bado yuko mkiani mpaka hivi sasa. Performance yao nini kimeongezeka kwao, lakini bado hawatoki mkiani licha ya kwamba naye Kagera Sugar anafanya vibaya.
Yeah, of course hawatoki mkiani kwa sababu walianza msimu vibaya. Na hicho ndio kitu ambacho kinasababisha mpaka leo wanasare, wanashinda, lakini hawatoki pale chini walipo. Na pengine kwenye mechi zinazofuata anaweza sasa akatoka mkiani kwa sababu mpaka sasa hivi ana alama 15 sasa. Yes, baada ya kupata sare kwenye mchezo wa jana dhidi ya JKT. Maana yake mechi inayokuja kama atashinda kuna possibility yeye kusogea juu kwa sababu kama ikatokea Kagera Sugar akaendelea kupata matokeo ambayo sio mazuri. So ukitazama timu haipati matokeo mabaya kama ilivyoanza msimu, lakini haitoki kule chini kwa sababu walianza vibaya, walidondosha alama nyingi mwanzoni mwa msimu, kitu ambacho kilipelekea sasa timu kutokuwa kwenye wakati mzuri hata kama inapata matokeo ambayo ni mazuri kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukiangalia of course kuna mabadiliko makubwa yametokea kwenye kikosi cha Ken Gold. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wameongezeka, wameenda kuongeza ubora kwenye kikosi. Sasa hivi ukiangalia kwenye safu yao ya ulinzi haifanyi makosa kama ambayo walikuwa wanafanya kwenye duru la kwanza. Ongezeko la mtu kama Kevin Yonda ni kwenye kikosi, unaona imeenda kuboost kitu kwenye timu, imeongeza uimara kwenye eneo la ulinzi. Lakini pia ukisogea kwenye eneo la kiungo mkabaji, eneo la kiungo mshambuliaji, unaona kwenye mtu kama Selebwenzi ameingia kwenye kikosi, amekuwa na impact kubwa sana. Michezo sita ambayo amecheza na ameweza kwenye magoli matano. Ni takwimu bora sana kwa mchezaji ambaye ametoka kwenye ligi ya Championship. Huyu ametoka kwenye ligi ya Championship akiwa kwenye kikosi cha Mbeya Kwanza. Kwa hiyo amekuja naye kuongeza kitu, lakini ukiangalia watu kama kina Custom Hagama, unaona namna ambavyo wameimprove. Ukiangalia jinsi ambavyo amecheza kwenye duru la kwanza na duru la pili, unaona kuna mabadiliko makubwa sana. Tayari kwenye duru la pili anaonyesha kwamba kuna morali fulani hivi ambayo amekuwa nayo, yani kuna kitu kimeongezeka by the way. Kwa hiyo kwa Ken Gold ongezeko la wachezaji ambao wana uwezo mkubwa imekuja kuboost morali kwenye timu, lakini pia hata level ya ushindani kwa wao wenyewe kwa wenyewe walao imeongezeka. Yani unaona kabisa hata kwa mchezaji mmoja mmoja akiwa uwanjani unaona mtu yuko active anacheza muda wote, yani muda wote anakimbia. Tofauti na vile ambavyo ilikuwa kwenye duru la kwanza. Yani kuna muda ulikuwa unaitazama Ken Gold afu unajiuliza kweli wako ligi kuu au imekuwa au wamekuja tu kwa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya.
Lakini sasa hivi walau ukiona timu inacheza unaona kabisa kuna kitu ambacho kimeongezeka. Yani timu inacheza kwa discipline kubwa kwenye kukaba, kwenye kushambulia, kwa sababu pia kuna wakongwe ambao wameongezeka kwenye timu ambao pia wamekuja kuongeza morali kwenye timu. Lakini hata ukiangalia namna ambavyo mwalimu pia anapanga kikosi chake, walau timu inaeleweka nini ambacho wanakifanya.